Mi naitwa Anne Nyawira Mwangi, mi ni mwanabiashara hapa wa Ngong. Sisi tuko na kilio kubwa kukatiwa stima, na mwana president alikuwa ametuagiza mambo ya sola, lakini sasa tunaumia kwa hii soko sababu tuko kwa giza sana. Hata sewage za hapa, choo za hapa zimesha block. Hata sasa uchafu ile iko hapa tunanukiwa sana, hata hatujui vile tutakaa kwa hii soko, sababu hata vile hata uchafu iko kanjo hatufanyii kazi. Mwana PS, kuja usikie kilio yetu. Saa hii mimi niko na 2000 fake nimepewa sababu ya hii giza. Sasa nimesema sitarudi kufunga saa 2, nafunga saa 1 sababu sasa nitaokota, nitapewa fake ingine na staki. Mwezi wa 10 ikifika stima inakatwa. Sasa itaenda mpaka next year mwezi wa 3, miaka karibu 4, hiyo ndio tunasavingi. Badala hiyo Disemba tunachukuanga pesa, ndio saa hiyo biashara yetu iko chini, na hapo ndio biashara huinuka, lakini sasa inakuanga chini miaka 4. Sasa hivyo stima sasa imekatwa mpaka mwezi wa 3 next year. Tuna apply PS2 akuje asikie kilio ya wamama hapa wanalia. Tunafunga saa 1, saa 12, saa zile masaa ya customer. Na sisi ni wa Ngong. Mwana PS, wewe ni wetu, kuja tusikie kilio yetu.
Peter Kusero, mimi ni mchuuzi katika soko ya Ngong. So tumekuwa na mashida na challenge kwa sababu tumekuwa tukikatiwa stima, mambo ya uchafu kwa soko. Hii ni kitu tumeaddress mpaka kwa serikali kuu. Hata nakumbuka kuna wakati tuliaddress hii issue na tukasema wazee wanakufa na baridi, kwa sababu saa ile kuna stima zimekatwa, hakuna stima na hii soko ni baridi, watu wengi wanaumia. Na nakumbuka kuna wakati tulifuta rais hapa VET na tukamuongelesha, tukamwambia mashida yetu, na akatuahidi tutaletewa solars ya kuweka joto. After that watu wakakuja wakatumwa kutoka state, wakakuja wakaangalia, lakini kutoka hapo hatukujua. Sisi ombi yetu ni kwa PS, hii soko iko kwao na huku ni kwao nyumbani, akuje atembee aone yale mambo tunaendea. Iko wazazi wake hapa, iko madugu zake, madada zake. At least alipewa hiyo kiti kwa wakati huu ili akumbuke nyumbani. Si tungemuomba akuje tukae chini na yeye atuambie pale anaweza kutusaidia, kwa sababu ukiangalia yenyewe environment ambayo tunakaa naye ni mbaya, kwa sababu kama leo tulikuwa tumefungua soko na to make the matter worse, tuletewa barua jana usiku ya kwamba mahoteli yote isifunguliwe kwa sababu ile uchafu iko na watu walikuwa wamenunua vitu. So tulijaribu leo asubuhi tumekuwa na mkutano na tukaongea hiyo mambo, lakini hata baada ya kuongea bado hatujasaidika. To make the matter worse, tunaambiwa bili yetu ni 148, lakini tunaambiwa soko imekatwa stima juu county iko na deni ya over 130 million. Sasa sisi tunajiuliza inatuhusu nini? Sisi huwa tunalipa soko. Sisi hatutaki kuhesabiwa mabili ya huko kwa sababu hii ni biashara na vitu ukienda kwa ile dustbin ni chakula tunatupa. So sisi hata tunaona tunaumia kwa sababu hata kama hatulipi sisi tunaumia kwa sababu kutokulipa sio suluhisho, kwa sababu tunatupa, tunakataa kulipa 50 ama 30, lakini tunatupa 1000 na zaidi. So sisi tunaona, na ndio maana wacha niseme hapa categorically, tumepeana siku 7. Leo kulikuwa Wednesday, lakini by next Wednesday kama haitakuwa imeshughulikiwa itakuwa aibu mpaka kwa PS, kwa sababu ataona nyumbani kwao kumechafuka. Tutatokea barabara, tutafunga barabara zote, tutatoka na mizigo tuuzie kwa barabara, tuachie nyumba, kwa sababu hii hatutakubali kukufa tukiona, na hatutakubali hasara, tupate hasara tukiona. So tumesema hivi, na hiyo hata nimeambia wale walikuwa hapa mpaka watu wa county, hiyo sio tafadhali. Hawawezi kuwa wanatuandikia watu karibu 50 ambao wanalipisha, lakini tumekosa watu wawili wa kutufagilia. Na hii mambo yote ya uchafu tangu hii stima ipotee, hakuna mtu amekuja kutuambia the way forward imekatwa kwa nini, hata isipokuwa ni health alileta barua, hatukuwa tunajua. So tunaambia PS wetu hapa ni nyumbani kwao, akuje tu atutembelee, asikie kilio chetu. Kama kuna pale anaweza kutusaidia atusaidie, kwa sababu ni mtoto wetu, hapa ni nyumbani kwao. Akiona kwao kukiungua, hata huko kwingine anaenda kupoesha moto, anaenda kupoesha ya nini? Si kwanza arudi nyumbani aangalie watoto wa madugu zake na mama na wazazi wake wanakufa, eh? Kwa sababu kama saa hii ukiangalia ile uchafu ambayo tunakumbana naye, kukisemekana ni kipindupindu, madugu zake madada zake ndio watakufa, eh? Home East or west, home is the best. So si tunamwambia ndio anafanya kazi nchi mzima, lakini hawezi kuwa ako na freedom ya kufanya kazi huko nje, lakini nyumbani kwako kunaungua. Si tunamwomba tu kwa heshima akuje, tukae chini na yeye, tumwambie mashida yetu, atuambie pale ataweza kutusaidia, kwa sababu yenyewe tunapitia changamoto nyingi. Asante.